Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kulingana na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameweka wazi kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka endapo atakuwa anawania kiti cha urais asifanye kampeni katika eneo la Mlima Kenya. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba Kalonzo Musyoka kitu ambacho anafaa tu kuweza kufanya ni kwamba aweze kufanya kampeni maeneo ya magharibi mwa Kenya na pia aweze kuwaunganisha wale ambao wanatoka eneo la Nyanza na pia eneo la Ukambani ili waweze kumpigia kura. Kulingana na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba wale ambao ni wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya bado watakuwa wanampigia Rais William Ruto kura, na kila kitu ambacho Kalonzo anafaa kukifanya basi ni kuweza kufanya kampeni eneo la magharibi mwa Kenya na pia eneo la Nyanza na Ukambani ili kuhakikisha kwamba endapo atakuwa anapata uungwaji mkono maeneo hayo, basi huenda Kalonzo Musyoka akaweza kuibuka kiongozi wa taifa hili la Kenya. Na ambapo pia wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba hata kama Kalonzo atakuwa anafanya kampeni maeneo ya Mlima Kenya, kuna baadhi tu ya wakazi kutoka eneo la Mlima Kenya ambao huenda wakampigia Kalonzo Musyoka kura, kwani wanadai kwamba huenda Rais William Ruto aliweza kuwadanganya wakati wa kampeni, wakisema kwamba Rais William Ruto ameshindwa kuweza kutimiza ahadi zake. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Kalonzo Musyoka anapojiandaa labda kuania kiti cha urais afanye kampeni maeneo ya Mlima Kenya ama yeye ashughulike tu na maeneo mengine kama eneo la magharibi mwa Kenya na pia maeneo ya Uasin Gishu ama kule maeneo ya Uasin Gishu na pia maeneo ya Nyanza ambapo anafaa kuweza kutafuta kura maeneo yale, kwani wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba bado watu wa eneo la Mlima Kenya watakuwa wanampigia Rais William Ruto kura.